Yanakaa ndani yetu, na kwa hivyo hatuna haja ya mtu kutufundisha. Bwana asifiwe. Ukipokea upako utaelewa namna katika ama chini ya ule upako kufanya mambo kwa utaratibu. Ukipokea upako, wakati tunapowaoza wanandoa, tunawapaka na tunatamka upako wa Mungu juu yao, kwamba kutoka hapo ule upako utawaongoza katika maisha yao ya ndoa, utawaongoza namna ya yule mwanamke kukaa na mmewe, jinsi ya yule mwanamume kukaa na mke wake, namna ya kulea watoto wao, maana tayari upako uko juu yao. Mwanabiashara anahitaji ule upako ili anapofanya biashara asifanye biashara ya hasara. Haleluya! Asifanye biashara ambayo ni ya bahati nasibu, kwamba hajui kama leo yuko biasharani na kesho hatakuwa. Asiwe kwamba anafanya vitu pasipo kuelewa hatua ambazo zinazoleta faida. Upako ule utatufundisha na wala hatutahitaji mtu atufundishe. Neno la Bwana linasema mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake, kwa sababu ana upako wa kuwa mwanamke katika nyumba. Haleluya! Lakini mwanamke ambaye hana ule upako anavunja nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Haleluya! Upako ni kitu cha maana kwa kila mmoja wetu. Hivi wakati Musa alipoitwa na Mungu aongoze wana wa Israeli, Bwana alimtia mafuta, alimpaka. Siku 40 walikaa na Mungu mlimani, na baada ya zile siku Musa akatembea na wana wa Israeli, na mzigo ulipokuwa mzito kuongoza wana wa Israeli, maana walikuwa halaiki kubwa na wenye mahitaji mengi, ili apate watu wa kumsaidia katika ile kazi, Mungu alimwambia, chagua miongoni mwa watu hawa watu 70 ambao ni viongozi katikati yao, wote waje ili niweze kugawa mafuta yaliyo ndani yako na kumimina juu yao ili waweze kukusaidia katika hii kazi. Nataka uone umuhimu wa mafuta. Mungu hakuita wazee waongoze, maana alikuwa angemwambia Musa, nichagulie watu 70 muongoze pamoja nao. Alimwambia nichagulie watu 70, niweke mafuta juu yao, niwape upako ambao katika huo upako wataweza kukusaidia kufanya ama kuongoza kundi hili la hawa watu wa Israeli. Kila mmoja wetu tunahitaji upako. Bwana asifiwe. Kama tutakuwa wachungaji wazuri, tunahitaji upako wa mbinguni. Kama tutakuwa wasimamizi wa kazi ya Bwana, tunahitaji upako. Haleluya. Kama utakuwa mwalimu mzuri wa watoto, unahitaji mafuta. Haleluya. Kama utakuwa kiongozi mzuri wa kanisa, utahitaji upako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapokea huo upako, hauna haja ya kufundishwa na mtu, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo. Kwa hivyo yale mafuta ambayo tunapokea kutoka kwa Bwana yanatufundisha habari ya mambo yote. Haleluya. Yaani ukipokea ule upako unapata ufahamu, unapata uelewa, unapata ujuzi, unapata ustadi. Yaani unakuwa na ukakamavu kwa sababu tayari umepokea ule upako. Unafundishwa kufanya mambo yote, mambo yote. Alafu anasema tena ni kweli na wala sio uongo, na kama hayo mafuta yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Haleluya. Kumbe kuna mafundisho, kuna ufahamu, kuna utaratibu tunapewa na ule upako.
Kuna ufunuo tunapewa na ule upako. Mafuta yale yanatusaidia katika kuelewa mambo yote. Ndugu zangu, ningetaka mjue kwamba Mungu anataka wewe uwe muumini ama uwe kiongozi mwenye kufanikiwa na kuweka badiliko katika ulimwengu wako. Haleluya. Kila mmoja wetu Mungu angetamani aweze kuwa mwenye kufanikiwa, na sio tu kwamba afanikiwe peke yake, lakini aweze kuweka badiliko katika ulimwengu wake. Kila mmoja hapa na ulimwengu wake. Sema amina. Ulimwengu wako sio ulimwengu wangu. Maana hata Bwana alipowaambia Adam na Hawa, aliwaambia wajae wazaane, wajae ulimwengu. Hapo tu ndio ulimwengu uligawa, kwamba wewe ukapewa nafasi yako uzae na ujaze na umiliki na ufanye nini? Na upate kutiisha. Kila mmoja wetu ana nafasi yake. Sasa tunaambiwa ya kwamba Mungu angetamani tuweze kufanikiwa na pia kuweka badiliko. Badiliko. Weka badiliko katika ndoa yako. Japokuwa tumezaliwa wengi katika nyumba ya mzazi mmoja, tunaweza kuwa tumesoma pamoja katika chuo, tulisoma chuo kimoja, tulikuwa tunasomea taaluma moja, lakini katika utendaji wetu mtu akiongeza upako wa Mungu katika taaluma, akiongeza upako wa Mungu katika utendaji wake, anakuwa na uguso. Haleluya! Sema uguso. Sema badiliko. Wakati wengine wanaingia katika ndoa na wanasikia hawawezi wakaiweza, wakati wengine wanasema watatoka, unakuta kuna mtu anasema sibanduki ng'o. Haleluya! Maana ana upako. Sema amina. Yaani ule upako ndio unapata mtu unakuta ni mfanyibiashara na kuna wenzake ambao wanafanya biashara, wengine ili wapate uguso, wapate nguvu za kufanya biashara, wengine wanaamka na kwenda kutafuta upako wa uchawi. Si ni kweli? Si watu wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu za kufanya biashara? Ni nini hicho wanaenda kutafuta? Upako. Upako. Eti naomba nikienda kufanya kazi, watu tu waje kwa kazi yangu, yaani nivutie wateja. Anaenda anatafuta ushirikina wake ili aje afanye kazi zake. Anataka kuleta badiliko, lakini ameenda kutafuta upako mahali ambapo sio pasahihi. Mtu wa Mungu, mcha Mungu ambaye anafahamu Mungu wake, ni mfanyabiashara, atahitaji upako wa kiroho wa kufanya biashara. Sema amina. Kiwa mchungaji, utakuwa mchungaji samahani, mwenye analeta badiliko katika ulimwengu ambao ni kanisa lake, tunahitaji upako wa mbinguni. Mwalimu kwa watoto wetu, unahitaji hao watoto waweze kuwa na badiliko, unahitaji upako wa Mungu. Sema amina. Kila mmoja wetu tunahitaji upako, tunahitaji upako. Unawezaje kuwa successful ama unawezaje kufaulu kama muumini? Kwa kawaida wanadamu wanafaulu kwa kutumia nguvu za kifedha. Kwa hivyo kama vile wale waliokuwa hapa asubuhi tukiomba, nitawasihi tuweze kutilia maanani masaa ya kufika asubuhi. Tumeombea mambo makubwa sana hapa. Nitaomba saa 1:30 kila muumini tuwe tumefika kanisani siku zote. Tuliombea mambo ya fedha zetu. Fedha, wakati tulipokuwa tukisoma asubuhi katika Mhubiri 7, tuliambiwa kama vile hekima ni ulinzi na fedha pia ni ulinzi. Kwa hivyo kuna watu wana ulinzi wa kifedha na zile fedha zinawasaidia kufanya mambo makubwa. Kama vile mtu atafaulu kwa kuwa na hela, atanunua viwanja, atajenga, Atasomesha wanaye, atafanya mambo makubwa kupitia pesa. Wengine ili kufaulu, na sio wengine, kila mmoja wetu tunahitaji kuwa na kitu kinaitwa self control. Self control ni kiasi. Tunahitaji kuwa na kiasi, roho wa kiasi. Haya mambo ni mambo yanamsaidia mtu kufaulu. Roho ya kiasi itakusaidia kujua mipaka ili usiende ukapita kaenda kando na mahali Mungu alitaka ufike. Uweze kujua kwamba mipaka yangu imefika hapa, huko kwingine ni kwa wenzangu. Sipojua kiasi, unaweza kuishi na shida na usifaulu katika maisha. Jambo lingine watu wanahitaji ni kuwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu. Biblia inasema wanyenyekevu Mungu anawapa neema, lakini wanaojiinua ambao ni wenye kiburi Mungu anawapinga. Kwa hivyo kama mtu atafaulu katika maisha ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu ni mlango wa kufaulu. Angalia wale watu ambao si wanyenyekevu katika ndoa zao. Saa hii ndoa zao zimevunjika. Kwa sababu ikiwa mwanamke hatanyenyekea kwa mke wake, kwa mume wake, marumbano, mafurugu yataibuka na ile ndoa haitasimama. Kama hautakuwa mnyenyekevu kwa wakubwa zako, hutakuwa mnyenyekevu kwa mwajiri wako, hautakuwa mnyenyekevu kwa wale ambao wana mamlaka juu yako, kufaulu kwako ni vigumu sana. Kwa hivyo ili kufaulu lazima ukuwe mnyenyekevu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanatusaidia kufaulu katika maisha. Lakini pamoja na haya bado mtu anaweza kosa kufaulu katika maisha na pia katika huduma. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa wewe ni mtu mwenye kiasi, unaweza kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, lakini bado ukakuta maisha yanakulemea. Elimu na vipawa ama vipaji mbalimbali haviwezi vikabadilisha maisha ya watu. Kuna watu ni wasomi, wana elimu ya hali ya juu, lakini ndoa zao hazina misimamo. Kuna watu ambao wana hela nyingi, magari wana ya kutosha katika maeneo yao ya kuishi. Kuna watu wenye mamlaka, wenye cheo, lakini maisha yao ni maisha yenye matatizo. Kwa hivyo vipaji, masomo na hizo fursa za madaraka na mamlaka sio sababu ya kuambia ama kuhakikishia kwamba utafaulu katika maisha. Kitu kinachohitajika katika kufaulu katika maisha na huduma ni upako ambao ni upako kamili, na ule upako ni upako tunaopata na kwa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Sema amina. The full anointing of the Holy Spirit is the only thing that gives the heavenly unction you need to fulfill your function. Kwamba upako kamili unaotokana na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni ndio kitu ambacho kinaleta uwezo wa kukusaidia kutimiza ama kufanikiwa kwa chochote kile ambacho unachohitaji kukifanya. Bwana asifiwe. Upako wa mbinguni utakusaidia kufaulu. Upako wa Mungu utasaidia mwenye pesa kupanga pesa zake vizuri. Utasaidia mwanaume kupanga familia yake vizuri. Utamsaidia mwanamke kulinda familia yake. Utamsaidia mwanafunzi kusoma na kuelewa vizuri na yale masomo yakaweza kumsaidia. Soma nami katika Luka 24 Luka 24 mstari wa 49. Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Akasema naleta kwenu uwezo, naleta kwenu upako, lakini kaeni humu mjini. Japokuwa tunaweza kuanza kukimbia kutafuta biashara. Tumeomba hapa kwamba Mungu atufungulie milango ya biashara. Kabla haujakimbia kuanza kutafuta mtaji, omba Bwana kwanza akupe ufahamu wa kufanya biashara. Bwana asifiwe. Kabla haujaanza kwenda kutafuta mtaji, omba Bwana aweze kukupaka, kukutia mafuta, ili ukiingia katika ile kazi tayari una ule upako na biashara yako itafaulu. Kabla hujaingia katika huduma, hujaingia katika kazi, omba Mungu akutie upako. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni kitu cha maana. Yesu akasema naleta kwenu ahadi ya Baba, lakini kabla haijaja kaeni humu mjini, msitoke hata mvikwe uwezo. Kwa hivyo ndugu yangu, usikimbilie kutafuta ndoa, usitafute mwenza wa ndoa kama mwenyewe haujaomba Mungu, nipe uweza, nipe upako wa kuwa mwanamke nyumbani, nipe uweza, upako wa kuwa mwanaume katika familia. Unapoomba Bwana nibariki na watoto, ndugu yangu, hatuombi tupate watoto tu eti ujulikane kwamba umefiatua watoto kadhaa. Wale watoto unaowapata, omba Mungu kwamba Mungu, naomba upako wa mzazi ili niweze kulea watoto wangu kwa njia inayofaa. Sema amina. Omba Mungu akutie upako kwanza kabla ile baraka haijaja. Yesu akasema nakwenda kuleta juu yenu ahadi ya Baba, lakini kwanza msitoke katika huu mji mpaka muweze kuwezeshwa. Katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema huyo huyo Yesu, mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya! Nguvu haitakuja mpaka kwanza upokee ule upako. Haleluya! Nguvu ya kufanya na kuwa muumini lazima kwanza ianze na Roho Mtakatifu. Nguvu ya kuwa mshuhudiaji na mvuna nafsi ambaye anafanya kazi ya Mungu lazima kwanza ianze na mtu kupokea upako wa Roho Mtakatifu. Akasema mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, na nyie baada ya ule upako mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, kule Yudea, Samaria na miisho ya dunia. Hauwezi ukawa shahidi wa Kristo kama hauna ule upako ndani yako. Ukianza kutoka kabla haujapakwa, utakutana na yule pepo ambaye aliyekutana na vijana wa mzee mmoja aliitwa Skevas, vijana 7 walioona huduma ya Paulo na wakaona vile Paulo anavyofanya kazi, kwamba akipatana na wenye mapepo vile anavyowakemea akiwaambia tokeni ndani yake, mwacheni, na wanaona mapepo wanatii na wanatoka. Sasa wakakutana na pepo, wakajaribu kulifukuza, likawaambia Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyie ni kina nani? Kabla haujapakwa, ndugu yangu, utakutana na maswali kama hayo yanahoji wewe ni nani. Maana mafuta ndiyo yanaeleza wewe ni nani. Haleluya! Upako ndio unaokutambulisha. Mwambie mwenzako, upako ndio unakutambulisha. Ai, mwangalie macho, mwambie upako ndio unakutambulisha. Kwa hivyo kama ulimwengu utakutambua kama mtu mashuhuri, kama mtu ambaye anajulikana anafanya jambo fulani, Unahitaji utambulisho wa Roho Mtakatifu. Unahitaji utambulisho wa mafuta ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Yesu ambaye tunayemfuata anaitwa Masihi. Masihi ama Mesia katika lugha ya Kigiriki maana yake ni kwamba the anointed one, aliyetiwa mafuta. Masihi. Hapa nasikia watu wakisema Masihi, tukumbuke Masihi wa Mungu, tukumbuke. Hilo jina Masihi ni kwamba unasema aliyetiwa mafuta, aliyepakwa mafuta, utukumbuke, aliyetiwa mafuta. Yesu mwenyewe hakuingia katika huduma mpaka kwanza akatiwa mafuta, na alipotiwa mafuta, hebu usikie ushuhuda wake katika Luka 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaasha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Naomba usikie na uwe pamoja nami. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu, kusudi amenitia mafuta. Na yale mafuta amenitia. Sasa ndiye anasema mafuta kazi yake ni gani? Mafuta ya Bwana aliyotiwa, anasema ni kwamba ili niweze kuwahubiri maskini habari njema. Yesu hangeenda kuhubiri habari njema kwa maskini kama kwanza hajatiwa mafuta. Ilibidi kwanza atiwe mafuta, ajazwe na Roho Mtakatifu, aweze kupata uwezo, awezeshwe kutoka juu ili aweze kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu hapa tunahitaji ujazo kwanza kabla hatujaenda kufanya uinjilisti. Tunahitaji ujazo kwanza kabla hatujatoka na kwenda kuvuna nafsi. Tunahitaji upako kwanza ili tuweze kutoka katika ule uweza. Anasema amenituma huyu Roho ambaye amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Unajua ni kwa nini tunakutana na wenye kichaa? Unakuta mtu ambaye amefungwa na pepo fulani, amefungwa na roho fulani, lakini bado tunawaacha. Wakati mwingine wanaletwa kwetu, unaangalia unashindwa, nani atafanya hii kazi? Naanza kusema mchungaji hajafika. Inakwambia nini? Ya kwamba mmoja ambaye amepakwa ndiye ana mamlaka ya kufanya hii kazi. Wewe umejipima ukaona hapa siwezi. Kwa sababu gani? Sema hujapakwa. Sema hujapakwa. Omba Mungu akupake. Maana alisema ya kwamba na watumeni mwende mkaponye wagonjwa, mkawatakase wenye ukoma, mkafufue wafu, na waliofungwa muwaache huru. Sasa ndugu yangu, ikiwa umetumwa ukatakase wenye ukoma, na hapa bado unasema ya kwamba nani hayuko, yule ndugu yangu, yule kiongozi, yule mkubwa hayupo, inaonyesha jinsi tunavyohitaji upako katika maisha yetu. Inadhihirisha jinsi tunavyohitaji mafuta ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji upako. Mwambie mwenzako tunahitaji upako. Amenituma ili niende nikafungue macho ya vipofu na kuwaacha huru waliosetwa. Hizi kazi hauwezi kuzifanya mpaka kwanza upokee ule upako. Hauwezi kufungua macho ya vipofu mwenyewe kama mwenyewe haujapokea ule upako. Yesu, haya, huu ni ushuhuda wa Yesu. Na kama Yesu ni mwana wa Mungu na anasema alitiwa mafuta kwanza, ndio unaona anawaambia wanafunzi kwamba nitaomba Zile nguvu, lakini msitoke kwanza, maana alijua kuna hatari ya mtu kutoka na kwenda kazini kabla mwenyewe hajapokea upako. Kuna shida ya mtu kuanza kufanya kazi kwa sababu atatumia nguvu nyingi sana, utatumia mbinu nyingi sana, utatumia, yani utachoka sana, kwa sababu nguvu za mwili haziwezi zikafanya kazi ya kiroho. Bwana asifiwe. Tunahitaji upako. Mwambie mwenzako tunahitaji upako. Ni kupitia upako wa Roho Mtakatifu Bwana Yesu aliweza kuwa na uguso na aliweza kuwa na badiliko katika jamii. Na hivyo hivyo na sisi tunahitaji ule upako. Tunahitaji ule upako. Leo sikutaka kusoma maandiko mengi, lakini itabidi tusome Isaya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wako utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Naomba useme amina. Mzigo wa adui, nira ya adui itakutoka begani, itakutoka kwenye shingo kwa sababu ya upako. Haleluya. Wacha nielezee hapa kidogo, naomba tuendelee, tutembee pamoja, nikueleze kitu hapa. Kuna watu ambao wana mizigo mikubwa wamebeba. Kuna watu wanapitia mambo wenyewe ukiwauliza wanakuambia hawajui vipi waweze kutoka katika zile hali. Mwingine unakuta kabisa kuna kitu kimemfunga na wala hawezi kuishi bila kile kitu. Kuna tabia fulani ambayo unakuta imemkaba mtu, anajua hiki ninachofanya sio cha sawa, hili jambo ninalofanya sio la hakika. Tabia hii ndio unakuta tabia zingine watu hawazifanyi hadharani, mpaka waende faragani wafanye huko huko, alafu wakitoka wakae ni kana kwamba hawajafanya mambo kama haya. Ni nira, ni kifungo, ni mzigo. Amina. Yaani kuna mambo yamekalia mtu, kuna hali imemkaba mtu, mwenyewe anajua hili ninalofanya sio sahihi, hili ninalofanya sio haki, lakini hata hivyo amefungwa. Kwa mfano, kuna mtu amefungwa na uraibu, hawezi kuishi bila kutumia mihadarati. Kuna mtu amefungwa na jini mahaba. Kuna mtu amefungwa na mambo. Ule ni mzigo, ni nira. Na ile nira kuvunjika kwake tunaambiwa itavunjwa kupitia upako. Bwana asifiwe. Ili uweze kuna mambo utashinda kwa sababu ya ule upako. Kuna mambo utashinda. Niliwapa mfano, ala nirudie tena leo. Siku moja mtoto wetu akasumbuliwa na hali ya kiafya mwaka mmoja na nusu mfululizo. Mtoto wetu akasumbuka sana. Tukaenda kwa madaktari, madaktari bombea, wale ambao ni bombezi, madaktari wote ambao ni specialist wa watoto, na wala hatukupata msaada, na wala wenyewe hawakutambua, hawakujua shida inayomtatiza mtoto. Mwaka mmoja na nusu. Siku moja ndugu zangu wazee kanisani wakajua tatizo langu, kaniambia, ndugu yangu, tunakuja katika hiyo nyumba, tunataka kukabiliana na hilo pepo. Mimi nikiwa nyumbani, ndugu zangu wakaingia, wakaomba. Niliona mafuta yakitoa moto, yakitoa moshi, yaani wakatangaza kuvunja kile ambacho kilichokuwa kikimsumbua mwanangu. Wakatangazia kuta za ile nyumba tulikuwa tunaishi, wakatangazia paa la ile nyumba, wakatangazia sakafu, wakamwaga mafuta na wakatupaka mimi na mama yake. Tukatangaziwa ya kwamba hii nira iweze kuwaondokea. Nikwambie, daktari alikuwa ameshindwa. Tulikuwa tumeenda mahospitali yote, kama ni hapa tungesema tumeenda Sekou Toure, tumeenda Bugando, tumeenda sijui wapi, lakini bado msaada hatujapata. Kote tulikokwenda, siku watumishi wa Mungu walipokuja na yale mafuta, walipokuja na wakapaka yule mtoto wetu, siku si nyingi akapona. Ai, shangilie Bwana. Yaani baada ya ule upako, ile nira ya magonjwa ikakatika. Haleluya. Nira, magonjwa mengine yanasumbua watoto wetu, yatabidi tuyakate kwa upako. Bwana asifiwe. Yatabidi tuyakate kwa upako wa mafuta. Nani Yakobo anasema kuna mgonjwa katikati yenu, anasema huyo awaite wazee wa kanisa waje waombe na wamtie mafuta. Magonjwa yanahitaji kukemewa na pia yanahitaji ugusisho wa mafuta. Bwana asifiwe. Tunapopakwa mafuta, kuna magonjwa yatatii upako wa mafuta. Bwana asifiwe. Kuna tabia ambazo zimefunga watu, zitakemewa, lakini zitahitaji uguso wa mafuta ili ziweze kutuacha. Kuna tamaa na kiu zimefunga watu na zimeshindikana. Umeomba, umeomba, unahitaji upako kutoka mbinguni. Huo upako utakuondolea hilo tatizo. Kuna mtu ambaye amefungwa na umaskini. Maana umaskini mwingine sio tu kwamba wewe haufanyi kazi. Wengine wanabidii sana, wengine wanaamka na mapema na wanachelewa kulala wanapofanya hizo biashara na wanapofanya hizo shughuli, lakini mwisho wa siku bado ni wahitaji. Ndugu zangu, kuna nira ambayo imetoka mbali. Ingine hii ni hali ilisumbua wazazi wako, ingine hii ni hali ilisumbua wadogo zako, wakubwa zako. Ni hali ambayo imekuwa tatizo kwa jamii. Unafikiri utaimaliza tu hivi hivi? Ndugu zangu, kuna mahali itahitaji tutangaze mafuta kutoka mbinguni. Kuna nira ambayo itavunjwa kupitia upako. Bwana asifiwe. Nira yako itavunjwa kupitia upako. Nira ya dhambi, nira ya utumwa, nira ya uraibu. Pia kuna nira ya watu kuwa hawana Mungu. Umeona juzi kule Marekani, state moja wanaita Los Angeles, walikuwa katika tamasha fulani na wakaanza kutangaza matokeo ya yale mambo. Wakasema sijui nani amepata pointi 10, sijui wengine wamepata pointi 3. Halafu wakasema na Mungu muumba mbingu na nchi amepata 0. Wakacheka sana waliposikia Mungu hajapata umaarufu katika tamasha yao, wakacheka sana. Siku hazikuisha 2-3, moto umelamba mji mzima, moto umelamba misitu yao, moto umewaharibu. Sijui kama mnaangalia habari kwa runinga, hizo habari mnaziona mitandaoni, kwa sababu watu wamesema Mungu hana umaarufu. Kuna watu mpaka leo ufahamu wao wa Mungu haupo. Ndio utasikia mtu ukimuuliza mambo ya Yesu anasema, Yesu tunamjua. Yaani mtu anasema anamjua Yesu, anasema yeye ni mtu wa kanisa, anasema ya kwamba yeye ni mlokole, lakini tabia na mwenendo wake unapinga kile anachokisema, hauambatani na ushuhuda wake. Maana mdomoni anakiri kwamba ni wa Yesu, mdomoni anakiri kwamba yeye ni mtumishi. Unashindwa anamtumikia nani? Maana huku anakiri Kristo, upande mwingine anampinga Kristo. Yesu akasema yeyote anayekusanya na sisi ni wetu.
Lakini yeyote ambaye anatawanya, huyo ni adui. Kwa hivyo mahali popote mtu anainua upinzani, yule ni mpinga Kristo. Kuna watu wanahitaji upako. Haleluya. Hilo ni pepo linamwambia mtu kwa sababu ni wa dini kwamba amepona. Linamwambia kwamba mtu anatumika kanisani ya kwamba yeye ako huru. Kuna watu wanatumika kanisani lakini bado unakuta maisha yao ni maisha ambayo yanatiliwa yana dosari. Kuna watu watumishi wakubwa lakini unakuta wanang'ang'ana, ile wanang'ang'ana na uasherati, wanahitaji upako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ndio wanatangaza hiyo injili, lakini huku chini wanaipinga, wanahitaji mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina tatu za upako, lakini leo nitaongea kuhusu aina moja. Majaliwa, tumesema kwamba wiki zinazokuja Mungu akitupa neema tutaweza kuziangalia aina hizo zingine za upako. Leo naomba tuangalie kuhusu upako wa utakaso. Na utakaso tunaoongea kuhusu ni upako wa utakaso wa ukoma, wa mkoma. Ukoma ni ugonjwa ambao uliogopwa sana katika siku za Biblia kule Palestina. Na kila mkoma alifukuzwa ama alitengwa na jamii. Alikuwa anaishi nje ili aweze kuwasiliana na watu. Wale waliokuwa wanamlisha lazima wangesignal wakiwa mbali ya kwamba wanaleta chakula, ili huyu mwenye ukoma aondoke, asikaribiane na hawa watu, maana ulikuwa ugonjwa wa kuambukizana. Yenyewe mwenyewe akiwa anapita mahali, lazima angeenda akiongea, akipiga kelele ya kwamba najisi, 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 najisi. Yaani akienda ili msikutane na yeye, ukibahati mbaya akakuambukiza ule ugonjwa, ilikuwa lazima mwenye ukoma angeenda akiita, akiita na kusema mimi ni najisi, mimi ni najisi. Hangeenda kimya kimya, ilikuwa marufuku. Ilikuwa marufuku. Kwa hivyo alienda akitangaza, alitengwa, waliwekwa nje. Ukoma ni picha, kwa sasa tunaweza kuita ni picha ama ni mfano wa dhambi. Kila mwenye dhambi ni mtu ambaye ametengwa na ufalme wa Mungu. Kila mwenye dhambi ametengwa na ahadi za Mungu. Hakuna mwenye dhambi ambaye anaweza kudai haki yoyote ya baraka za Mungu. Mwenye ukoma ni mtu ambaye hana haki katika jamii. Kwa hivyo wakati watu wanaishi pamoja, wanaingiliana, wana uhusiano, yeye mwenye ukoma anatengwa, na hivyo hivyo mwenye dhambi pia. Roho Mtakatifu anadhihirisha, anajifunua kama moto unaoteketeza dhambi za yule mwenye ukoma, ama anaonyesha matokeo yenye kuteketeza na ya kutisha yanayoletwa na dhambi. Anateketeza na kuondoa athari za zile dhambi ama yale matokeo ya kutisha yanayoletwa na dhambi. Ukoma unafunua ama unadhihirisha tabia kamili ya shetani. Neno la Mungu katika Yohana 10 mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe, aharibu na auwe. Lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima na kisha muwe na uzima tele. Kazi ya shetani ni mwizi. Kazi ya shetani ni muuaji. Kazi ya shetani ni mharibifu.
Ukoma ni kama shetani na dhambi. Ukoma ukikupata katika mwili wako, mkoma, kila mkoma, ukoma unakatakata vidole, unakatakata sehemu za mwili. Unakuta mtu alikuwa mwili mzima, lakini akipatwa na ukoma vidole vinaanza kukatika. Unakuta anaendelea hivyo, kukucha zinatoka, vidole zinaanza kutoka kimoja kimoja, miguuni hivyo hivyo. Baadaye unakuta hata masikio yanakatika. Wakati mwingine unaanza kuona midomo inakatika katika, unakuta pua limekatika. Yaani ukoma unakula viungo vya mwili pole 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 pole. Mtu ambaye alikuwa mzima na mwili wake, unakuta sasa hana vidole, hana, yani amebaki na vifundo tu, hana sehemu zake kamili za mwili, hatembei. Hana viungo vyake, maana ukoma ulimla pole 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 pole. Na hivyo ndivyo dhambi inavyofanya katika maisha yetu. Mtu anaweza kuwa anafanya dhambi kisiri, lakini nikwambie, dhambi uifanye hadharani ama uifanye kisiri, athari zake ni moja. Haleluya. Unaweza kufanya mambo na umejitangaza ukasema, mimi ni mwenye dhambi, kwani ni nini? Saa hii ukiwahubiria watu, mtu anakuambia mimi sitaki kuokoka, nisimjaribu Mungu. Anafikiria kwa sababu yeye hajatangaza kwamba ameokoka eti amepona. Uwe umekataa wokovu na unajulikana, ama uwe umeingia ndani ya wokovu lakini unafanya dhambi, matokeo na athari zake ni moja. Bwana asifiwe. Maana kila mtu ambaye anayekumbatia moto lazima utamchoma. Haleluya. Ukumbatie ukiwa na nguo, ukumbatie ukiwa tupu, ule moto utakuchoma. Ukumbatie hadharani ama ukumbatie kule pembeni katika faragha, athari zake bado tutaziona. Dhambi ni kama ukoma. Kwanza inaiba viungo vya mwili. Ukoma unakatakata viungo vya mwili. Pili, ukoma unaua. Maana ukiendelea kula viungo polepole polepole, hatimaye utakuja kukuua. Utakuja kukuua. La mwisho ni kwamba kama shetani tumeambiwa yeye ni mwizi, ni muuaji na tena ni mhalifu, dhambi itakuja kukuharibu. Dhambi inaweza ikaharibu ndoa yako. Kuna mtu atasema yeye hana sheria katika maisha yake, kwa hivyo anaweza kuwa ni mtu wako katika ndoa